Tunalibariki jina lako.
Yes.
Tunalibariki jina lako. Tunalibariki jina lako Jehova. Tunakutukuza wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unastahili e Bwana, unastahili. Unastahili kuabudiwa na kila mwenye mwili. Unastahili kutukuzwa, kuheshimiwa, kwa sababu wewe ni Bwana katikati ya mabwana, tena ni Mungu wa miungu. Katikati ya miungu hakuna kama wewe. Tuko hapa Bwana kukuabudu. Tuko hapa Bwana kuutafuta uso wako. Tuko hapa Bwana kujinyenyekesha kwako. Tuko hapa Yehova kukuabudu wewe uliye Mungu wa kweli. Jitukuze, jifunue, sema nasi Bwana, sema na nafsi ya kila mwenye kiu anayetamani kukuona. E Bwana, kutana naye. Ni siku yako Bwana, ni siku ya kujihudhurisha, ni siku ya kujifunua, ni siku ya kututembelea. Ruhusu Roho wako Mtakatifu atuhudumie tena. Tumekuja Bwana, tumekuja, tumekuja tena Yehova, tumekuja tena nyumbani mwako, tumekuja tena kwenye uwepo wako asubuhi ya leo. Asante Mungu wetu mwema. Asante Baba yetu. Asante Muumba wetu. Wewe uliyetununua kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, katuita sisi kuwa watoto wako, katukomboa kutoka kwenye kifungo vya kila namna, katufanya kuwa watumishi wako. Tuko hapa tena asubuhi ya leo. Tumekuja Bwana, tumekuja, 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 tumekuja tena nyumbani mwako. Asante Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Mungu abariki praise and worship kwa kazi yenu nzuri. Namna ya kuishinda vita ya ndani. Leo nataka nizungumze tena juu ya vita vya ndani. Fungua moyo wako na Roho wa Mungu akusaidie, kwa sababu ninajua una vita ya ndani. Na nilisema kwamba vita ya ndani ni ngumu kuliko vita ile ya nje. Kwa sababu nilisema pia hata vita ile ya nje unayoiona chanzo chake ni vita ya ndani. Nikasema kila aina ya vita ambayo anapitia mwanadamu hapa duniani, iwe ile ya duniani ya silaha, iwe ya kiroho, chanzo chake ni ndani. Mtu yoyote ambaye ana vita ya ndani, vita ya ndani, lengo kuu la vita ya ndani ni kushambulia imani ya mtu, kwa sababu imani ni ngao. Tukisema ngao, maana yake imani ni kinga ya mashambulizi na ile mishale ya yule mwovu. Kwa ikiwa ina uhai, Ibilisi anajua kabisa kwamba hawezi kukupata mpaka akuvuruge, abomoe ukuta wa imani ili apate mlango, ndipo anaweza kushambulia. Kwa hiyo anaanza kupekenya ndani, naanza kushambulia kule ndani. Anaweza kutupa vitu kupitia masikio au macho, au kashuhudia matendo fulani ya kutendewa na mtu, alafu wakati huo hajakushambulia, anapekenyua kule ndani, kule ndani. Na unajua shetani anaposhambulia imani ya mtu huwa hana haraka. Anaweza kukutumia tu neno au jambo likatokea, alafu yakakaa pembeni. Sasa vita ikawa inapigana, unafukuta kule ndani, kule kule. Kule ndani. Nitakufundisha vitu vizuri. Fungua moyo wako. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana katika Kristo Yesu. Na Mungu kaniweka hapa katikati yako kwa sababu hii, ili nisimame nikuhusishe Vitu ambavyo Mungu anataka uvipate kwenye maisha yako, vikusaidie wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Hatuishi kama sisi, tunaishi pia nyuma kuna watu, na watu ambao wako nyuma yetu wanatutazama sisi kama kielelezo. Tunaposhindwa na wao wanashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujui neno la Mungu, wewe ni kipofu, na kipofu akiongoza kipofu mwenzake, wote wanaingia shimoni, si ndio? Vita ya ndani hulenga kushambulia imani. Imani. Na hasa inalenga kushambulia imani juu ya Mungu wa kweli. Unajua, kama unaabudu Mungu asiyekuwa Mungu wa kweli, shetani hawezi kuwa na shida na wewe kwa sababu wewe uko kwenye himaya yake. Lakini unaposema sasa ninamtafuta Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi, hapo ndipo ibilisi hawezi kulala kwa ajili yako. Atakutafuta kwa gharama zote, kwa njia zote. Na hawezi kukutafuta akupate wewe kama hajashambulia imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nianze na kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Nipe moyo wako, nipe moyo wako, nipe moyo wako. Some mstari wa 41 mpaka 45. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake. Akasema wapi? Sio kwa mdomo. Alitangaza vita ndani. Halo? Akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumuita Yakobo mwanawe mdogo. Akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake. Yaani anajifariji moyo wake kwamba pamoja na kwamba amebarikiwa na baba, lakini hizo baraka hazitamsaidia, nitamuondoa, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke, hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliyomtenda. Ndipo nitakapopeleka watu kukuchukua kutoka huko. Kwa nini nifiwe nanyi nyote wawili siku moja? Nisikilize vizuri. Biblia inasema kwamba Esau alikuwa anazungumza moyoni kwamba siku za kumlilia baba yangu zinakaribia kuisha, zikisha tu, maana yake nini? Anasema nitamuua, maana alimchukia moyoni. Sasa unajua alikuwa anapigana na Yakobo, lakini sio ile ya kumtupia mkuki, ilikuwa vita ya wapi? Ya ndani, kwamba sasa huyu amechukua mbaraka wangu, na kwa sababu amechukua huu mbaraka, mimi maisha yangu yatakuwa tu ndo ovyo. Sasa mimi sikubali, sikubali, lazima nifanye nini? Nimuue. Wapi? Anazungumza wapi? Moyo. Sasa unajua, kwa sababu mama alikuwa makini kufuatilia mienendo ya watoto wake, akawa anafuatilia, anaangalia mwenendo wa Esau na anavyomtazama mdogo wake, alivyokuwa anacheka mwanzo na anavyocheka leo. Aliona hapana, hapa kuna shida, akagundua, sema ndugu yako anajifariji moyoni tu, anacheka, anajifariji, lakini ukweli ni kwamba amekusudia kukuua. Nenda kwa kaka yangu Labani kule Harani, ukakae huko, ghadhabu ya ndugu yako itulie. Atakaposahau uliyomtendea, mimi mama Tuma mtu, mama, kina mama, nitatuma mtu. Huyo ni mama anasema, nitatuma mtu aje akuchukue urudi mwanangu. Kwa nini nifiwe na wote wawili kwa siku moja? Kwa sababu najua siku akikuua wewe, wafanyakazi na wajakazi wote walioko nyumbani kwa babako watamuua na yeye Esau. Lakini basi hata wasipomuua Esau atakuwa amepoteza mbingu, hawezi kuziona. Maana yake na yeye ni kama atakuwa amekufa. Vita ya ndani. Sasa unajua kwa nini nimesema huwa inashambulia imani? Kumbuka sasa hapa Esau yeye anakasirika na ana ghadhabu kwa sababu ya mbaraka aliyobarikiwa nani? Aliyobarikiwa Yakobo. Lakini unajua sasa haya mawazo yameshamtoa kwa Mungu. Anayoyawaza haya yanamtoa kabisa kwa Mungu, ambaye kama angeendelea na yeye kumlingana Mungu angembariki tu. Lakini pia baba yake alikuwa amembariki, lakini hakuamini ule mbaraka kwamba ungemsaidia kwenye maisha yake. Kwa hiyo ndani ukaingia ghadhabu kwamba huyu nitamuua. Hapo Mungu yuko wapi hapo? Wafalme ya Kwanza sura ya 12. Some mstari wa 25. Nianzie mstari ule wa 25. Kama unaandika hebu andika mpaka ule 33. Biblia inasema hivi: ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu, akakaa huko, akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Nasikia huyu mtumishi wa Mungu huyu amekuwa mfalme wa Israeli, lakini kwa sababu madhabahu ilikuwa Jerusalem, watu walilazimika kutoka kwenye miji yote kwenda Yerusalemu kumwabudu Mungu. Na ukisha kwenda Yerusalemu, maana yake umeingia kwenye himaya ya kabila la Yuda. Na Biblia inasema wazi kwamba hawa nyumba ya Yuda ndiko ambako Mungu alikuwa amewekeza neema ya kupatikana wafalme. Sasa unajua Biblia inasema kwamba akawaza moyoni kwamba watu hawa kadri watakavyokuwa wanakwenda Yerusalemu kwenda kuabudu, mioyo yao itamrudia mfalme wa Yuda, watarudi kwa Rehoboamu wa uzao wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alifanyaje? Hebu sikiliza. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyizia ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wowote, watu wasio wa wana wa Lawi, kuwa makuhani. Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuiendea madhabahu, akafanya vivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliyowafanya.
Akawaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amepafanya. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 8, mwezi aliyouwaza moyoni mwake mwenyewe. Akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo. Akapanda kuiendea madhabahu ili kufukiza uvumba. Huyu mtu alishakuwa mfalme wa Israeli, lakini amekaa moyoni, moyo wake unahangaika kwamba hawa watu wanapokwenda kule Yerusalemu, mioyo yao itanigeuka na kuniacha mimi. Watamrudia mfalme wa Yuda na kuniua mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichofanya akili iliyokuja, kwa sababu shetani alishauweza moyo wake katika ile vita, shetani alishakamata moyo wake, akatengeneza ndama, akatengeneza ng'ombe, masanamu ya ng'ombe. Anawaambia ni vigumu nyinyi kwenda kule Yerusalemu, kwenda kuabudu, safari yote huko ya nini? Anasema hii ndiyo miungu iliyowatoa kule Misri, iabuduni hii. Marufuku kwenda kule Yuda, kwenda Yerusalemu. Na watu wakaanza kuabudu wale ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaacha kumwabudu Mungu wa kweli. Akawaelekeza watu, akawasimamia, akabadilisha zile sikukuu ambazo Mungu alikuwa amewawekea kwenye Torati, akatengeneza sikukuu alizoziona mwenyewe mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwacha Mungu, akaiacha imani ya kweli. Vita ya ndani siku zote inapomshinda mtu huwa inajaza ukengeufu, huwa inamfanya mtu akengeuke, huwa inamwacha Mungu, mtu hana Mungu. Pambana sana. Mhubiri sura ya 7 inasema kwamba usisikilize, usiweke kitu moyoni. Ngoja nikusomee hii haya mahubiri, kitabu cha Mhubiri watu wengi hawakisomi kwa ndani. Ngoja nikuonyeshe mstari miwili inachokisema. Unapenda kusikiliza nini? Unapenda kuweka nini moyoni? Kila unachokiweka moyoni, kama si kitu chema, kitakutengenezea ukengeufu ndani yako, au kitakujaza uchungu, au kitakuletea huzuni, au kitakuletea hasira, au kitakuletea kukata tamaa. Na unajua kukata tamaa ni hali ya ndani. Mtu anakuwa ameshindwa kwenye fikra zake, anakuwa haoni tena kuendelea, haoni usalama. Matokeo ni kwamba anakata tamaa. Sikiliza anachosema tena, usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa. Yaani hapa Biblia inatuzuia, neno la Mungu linasema si kila kinachosemwa wewe unakitia moyoni, kwa sababu mambo mengine ukiyaweka moyoni yanatengeneza vita, yanaanzisha vita. Usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe ali anakutukana. Ngoja nikwambie, wewe una kang'ombe kako pale nje, wafanyakazi wanakamua maziwa, unaenda kusikiliza wanasema nini? Wanasema kamama haka nako bwana, kuna kamwaga maziwa hata kunywa hatunywi tu, weka maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeona jana tumekamua maziwa afu amebeba deli lote anaondoka. Ah, kamama haka bwana. Usisikilize kila kitu, usifuatilie kila kitu. Ni kwa usalama wa moyo wako, usalama wa nafsi yako. Sio kila kitu unatega unasikiliza. Anasema usisikilize kila kitu, usitafute kusikia kila kitu. Vitu vingine usivisikie, ni usalama wa nafsi yako, vinaweza kutengeneza vita.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Ay. Kwa kuwa mara nyingi moyo wako pia unajua ya kwamba wewe mwenyewe umewatukana watu wengine. Na wewe ukifuatilia ya kwako, kuna mambo mengine ambayo unawasema wengine vibaya. Si kweli? Kwa hiyo sasa ukisikia nao wanakusema usifanye nini? Usiweke moyoni, kwa sababu mwisho wa yote utasema ndivyo wanavyosema, nitamkomesha. Sasa hata yale nilikuwa nawawekea angalau kwa wiki wanakunywa mara moja, si wapi kabisa hayo maziwa hata kwa wiki. Sasa nione wanafanyaje. Vita ya ndani, vita ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya ndani. Unajua vita ya ndani ni kikwazo kikubwa cha kupokea muujiza kutoka kwa Mungu. Si nilikufundisha wiki iliyopita juu ya Ibrahimu. Mungu anasema majira kama haya Sara atakuwa na mtoto wa kiume, si ndio? Biblia inasema alifanyaje? Alicheka. Mama naye alicheka. Anasema umri huu nipate furaha na bwana wangu mzee. Mtu mwenye vita ya ndani ana maswali mengi moyoni kuhusu imani. Na maswali mengi sana juu ya mambo yanayomhusu Mungu. Ukiona wewe kila linalokuja kutoka kwa Mungu una maswali nalo, ujue una shida ya vita ya ndani. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Petro akiwa na wanafunzi wenzake wakiwa pamoja na Yesu, yeye akatafakari, nimeacha mitumbwi yangu ile na mashine zangu, boti zangu za kuvua samaki, nimeacha familia yangu, mara nyingi tunalala tu huku na huku, tuna hata kituo. Akasema, Yesu, mimi na swali. Tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Lakini alichomwambia, alisema vitu vingi mara mia, ila na udhia. Si ulitaka jibu? Watoto mara mia, mashamba mara mia, sikia kila kitu, mifugo mara mia, kila kitu mara mia, na pesa mara mia. Alafu anasema hivi, na udhia. Maana na maudhi, na mateso, na shida, na dhiki. Hakujibu, hakusema, alinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ana vita vya ndani, anayepitia vita vikali ndani ya moyo wake, huwa ana maswali kwa kila kinachoitwa Mungu. Lazima awe ana swali. Sasa wamesema tuingie kwenye maombi siku 7. Maana tumeomba sana hatuoni chochote. Wao wanasema siku 7, mimi mbona nimeomba siku 21 lakini sijaona chochote. Sasa sembuse maombi ya siku 7 yatanisaidia nini? Sasa siku zote wanasema tutoe michango, tutoe tuwape watu vitu na sisi tutajazwa na kushindilia na kumwagika. Mbona mimi natoa alafu ndo nakuwa sina tu, hata tena ndo hali inakuwa mbaya zaidi. Kwa maswali. Lakini hapo hapo vita ya ndani huwa hairuhusu kutafakari upande wa pili. Haiwezi kumruhusu mtu kusikia neno la Mungu linalosema Mungu hufanya kila kitu kwa wakati na majira. Je, hayo ndiyo majira ambayo unataka wewe?
Uvione unavyoviamini, unavyovitarajia kwa Mungu. Wafalme ya pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili inazungumza habari ya huduma ya Elisha, na kipindi hicho kulikuwa na njaa kwa sababu maadui zao walikuwa wamewazingira kila upande. Chakula kikawa shida. Na unajua mfalme aliposikia watu wakilia, wengine wamekula watoto wao, akaapa kumuua Elisha, akidhani Elisha ndiyo tatizo. Mtu mwenye vita ya ndani huwa anaona kwamba mtu mwingine ndiyo tatizo. Lakini ngoja nikupe habari ya askari mmoja aliyekuwa yuko chini ya mfalme huyu. Mstari ule wa kwanza kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7, Biblia inasema hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Yaani yeye akaangalia mazingira moyoni mwake akasema, huyu mtu huyu sijui amewaza nini. Hivi kweli mazingira kama haya watu wanakula watu, tunakula mavi ya njiwa. Sasa yeye anasema kwamba kesho tupate chakula tena kwa bei ndogo, inawezekana. Akamwambia, sikiliza Bwana, hili unalolisema hivi kweli hata kama Mungu angefungua madirisha mbinguni hilo jambo lingewezekana? Alitaka maelezo kwa Eliya ili apate kuamini kwamba Bwana, unajua Mungu kaniambia mimi kwamba itakuwa hivi, kutatokea makambi ya Washami, watakimbia, wataacha mizigo yao na punda wao wamefungwa na masufuria ikiwa na ubwabwa, kesho ndivyo itakavyotokea. Lakini hakupata hilo jibu. Mungu hawezi kumjibu mtu mwenye maswali mengi kwenye mambo ya imani. Sikia jibu alilopokea. Anasema hivi, akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Umesikia? Amemwambiaje? Utaliona kwa macho yako, lakini hutafanya nini? Hutakula. Sasa sikiliza, muujiza unakwenda kwa wale wenye ukoma wanne. Biblia inasema kwamba kulikuwa na wenye ukoma wanne ambao walikuwa wametengwa na ile jamii ya Kiyahudi. Walikuwa wamekaa kule nje ya mji, wakawa na wao na maswali mioyoni mwao. Jamani, njaa imekuwa kali. Tuko hapa tutakufa. Tukienda kule mjini na wenyewe wana njaa, hawana chakula, hawawezi kutupa chakula, tutakufa. Lakini pia tukienda kwenye jeshi la Washami na kwenyewe yamkini wakituacha tutakuwa hai. Lakini pia hawa wana uwezo wa kufanya nini? Wa kutuua. Maana pamoja na kwamba tuna ukoma, lakini na sisi ni Wayahudi. Lakini sasa tuamue jambo moja tu, twende tukafe kwa Washami. Wameshinda vita na maswali, wamechukua uamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao hawakusikia alichosema Elisha, lakini wao walikuwa na maswali moyoni, maana walikuwa nakiona kifo kiko hapa. Wakiwa pale watakufa, wakienda mjini watakufa, wakienda kwa Washami watakufa. Lakini angalau kwa sababu wana ukoma wanaweza kuhurumiwa na Washami, wakawapa chakula waishi. Lakini wakaamua kwenda kufa. Sikiliza nikwambie, mambo ya imani yanahitaji uamuzi. Fika mahali fulani uamue, hata kama unaamua jambo ambalo lina mazingira magumu kwako. Mungu apende kusitasita. Vita ya ndani huwa inamfanya mtu asiwe na majibu, asiwe na maamuzi, ana sita sita hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaamua kwenda, na wakati wanaamua tu kwenda, Mungu akawasikizisha jeshi la Washami kishindo. Washami wakakimbia, wakaacha punda wao wamefungwa kwenye miti na masufuria na mpunga na mchele kwenye mifuko na magunia na viroba. Walipokwenda, Biblia inasema kwamba kambi ya kwanza wakakuta kuna sufuria la chakula limepikwa, wakala. Kitu cha kwanza wakala. Maana shida yao hata kwenda mjini ilikuwa kwenda kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa porini hakuna chakula. Lakini unajua wamekwenda kwa Washami, wamekuta hawapo. Jambo la kwanza ni kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuchukua vyakula vingine na mavazi kwenda kuficha na fedha kuficha. Alafu sasa ndani kukasema, jambo hili tunalofanya, vita ya ndani jamani. Mimi nazungumza vita ya ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Nazungumza nini? Vita ya ndani. Kaja wazo tena. Jambo hili tunalolifanya si jambo jema. Leo ni siku ya habari njema. Sasa unajua wazo linakuja kwamba mfalme, ikitokea mfalme akagundua kwamba wanakuja kukagua au kuja kupigana, wamejipanga, alafu akatukuta sisi ndo tuko hapa kwenye kambi ya Washami, watasema hawa wakoma walikuwa upande wa nani? Wa Washami. Ni jambo la hatari hili. Yote yalikuwa mambo yanafanyika kwenye mioyo yao. Moyoni mwako huwa kuna vita. Moyoni mwako huwa kuna vita. Unapaswa uishinde. Luka sura ya 7 mstari wa 36, nitasoma hii habari njema sana. Nitasoma kama unaandika, hebu andika mpaka 50, ni habari nzuri sana. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Mfarisayo, akaketi chakulani. Alimwalika Bwana Yesu na Yesu akakubali, akaenda kukaa chakulani, akawa anakula. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marihamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marihamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii. Akawaza moyoni kwamba huyu mtu niliyemkaribisha ni mtu wa ajabu huyu. Angekuwa nabii angejua, angemtambua mwanamke huyu amgusaya. Singekubali. Ni nani? Naye ni wa namna gani? Ya kwamba ni mwenye dhambi. Sasa yeye anamruhusuje aje amdondoshee machozi, alafu anamfutafuta, alafu anampaka marihamu? Angekuwa nabii huyu. Akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako hukunipa maji kwa miguu yangu, yani ya kuosha miguu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu. Baada ya kuona wewe hujanipa maji ya kunawa, ametokea mwanamke huyu, yeye kaninawisha kwa machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Maana yake hajajali kwamba atajichafua kwa mavumbi ya miguu yangu, yeye katumia nywele zake kunifuta. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marihamu.
Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata aache asamehe dhambi? Umesikia? Wameibua wengine nini? Maswali mioyoni mwao. Yule wa kwanza Farisayo Simon anasema, huyu angekuwa nabii angemjua nani anayemdondoshea machozi. Ni kahaba tu huyu. Afa anaruhusu anampangusa pangusa. Afu angalia anavyombusu. Unajua kila mtu aliye na vita ndani, kila kitu kinachotokea huwa na tafsiri vibaya. Mwenye vita ya ndani hawezi kuwa na tafsiri nzuri kwa kila anachokifanya. Na ndio maana kanisani hatuhubiri watu wa busu, busu takatifu. Yatakuwa matatizo. Haleluya. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna watu kila kitu anachokiona anatafsiri vibaya. Vibaya. Yule wa kwanza akasema, huyu angemjua. Angalia anambusu huyu. Unawezaje kuruhusu kubusu mtu kama huyu? Naye unajua inawezekana pia alikuwa hajaanza kuvaa vizuri kwa sababu alikuwa hajasamehewa dhambi awe na maisha ya hofu ya Mungu. Inawezekana alikuwa amevaa mavazi yale maana alikuwa hakujiandaa kukutana na Yesu. Ndio kamsikia tu kaingia hapo. Alikuwa amevaa nguo zake zile za kazi yake. Alafu sasa kanakuja kanambusu Yesu, kanadondosha na machozi. Akasema, la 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 la. Jina la Yesu. Huyu angekuwa nabii huyu, hiki jamaa mwanamke yake nambusu, angalia kilivyovaa. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikufundishe kitu. Siku unaweza kukutana na Yesu amechafuka, amebeba chupa ya maji nayo ni machafu. Alafu najua anakusalimia, amekuja mlangoni kwako, wewe unafunga mlango. Mtu mchafu hawezi kuingia sebuleni kwa mchafu namna hii. Kumbe tu amevaa vazi la kukujaribu kwa sababu wewe una vita moyoni mwako, unabagua watu fulani ndio wa thamani kwako. Alafu kaambia toka hapa. Kwa sababu ya hali yako tu ya ndani. Alafu kesho unakutana na Yesu asema, nilikuja nyumbani kwako ukanifukuza. Ulikuja wapi? Nilikuja kama kamzee fulani kachafu kachafu. Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Akaondoka yule mama. Sikiliza vizuri. Vita ya ndani husababisha magonjwa. Kwa sababu vita ya ndani huwa inafungulia mlango mapepo. Ni mlango mkubwa sana wa watu kupagawa. Unapokuwa na vita moyoni, ndani yako kumejaa maswali, ndani yako kuna hofu, ndani yako kuna mashindano, ndani yako kuna mipango mibaya juu ya watu wengine. Kwa sababu tu ya namna unavyowachukua ndivyo ambavyo unafungua mlango wa kushambuliwa na mapepo. Lakini pia ukisikia kuna pressure, lazima ujue ni vita ya ndani. Kwa nini uwe na pressure? Una vita ndani. Baada ya vita ile kushinda moyo wako, ile vita inaupressurize ule moyo, inaufanya uende ukimbie, usukume damu kwa namna ambayo si kawaida yake. Kwa nini? Kwa sababu vita yako imekuwa ya ndani kwa ndani, hakuna kukusaidia. Na wakati mwingine kuna vita nyingine unaweza ukakuta huwezi kumwambia hata mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kufanya jambo fulani likaanza kukutafuna huko ndani, au kambeba mtu kwa sababu ya jambo fulani limetokea kati ya wewe na yeye, huna uwezo wa kumfanya chochote, huna namna unaweza kumfanya, lakini unajua wewe huku ndani ukabaki na vita. Na wakati mwingine yeye mwenzako hata hajui. Okay, Anaweza kuwa anajua lakini alishasahau. Lakini wewe uko ndani ukabaki na vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Au anaweza kuwa anafanya kitu lakini hajui kama hicho kitu kwako ni tatizo. Unajua kabaki na vita huko ndani. Unashangaa pressure. Ukayabeba maisha. Unatamani kuwa na maisha ya aina fulani, nguvu zako hazikufikishi hapo, uwezo wako haukusaidii kufika hapo. Unabaki kwenye ile tamaa ya kufikiria hivyo, ukawa na mzigo, na ghafla unaanza kuona kila unachokula sio kizuri. Sikiliza nikwambie, usifikiri walionenepa na kunawiri wanakula vizuri, wana amani mioyoni mwao. Unataka nikwambie? Kauliza kina Danieli, walikula mtama na wakanawiri, wakawa na maisha mazuri, wakapendeza. Lakini wale waliokuwa nakula sambusa na siagi wakabaki wamekonda. Wanasimama mbele za Mungu vijana, wana amani zao, wanamtukuza Mungu wao na mashavu yamenawiri. Si kwa sababu wamekula vizuri, ni kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna amani, ndani ya mioyo yao kuna furaha, mioyo yao ina ujasiri na inaamini kwamba siku moja nitavuka hapa. Ukiwa na vita ya ndani, hata ule vizuri unazidi kukonda tu. Hebu punga mkono namna hii, haleluya. Asante Yesu. Kwa hiyo inaweza ikasababisha pressure, vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinatokana na mambo mawili makubwa. Usipokula kwa utaratibu, wewe chakula cha mchana unakula saa 9. Alafu chakula cha jioni unakula saa 4 usiku. Kwanza hakisagiki tumboni, unajaza gesi mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, unakula leo, kesho hauli. Amua siku za kufunga, funga. Siku ukiamua kula unafanya nini? Unakula. Kama ni saa 6 kula saa 6, saa 2 usiku kula kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie, hiyo ni sababu ya kwanza. Umeshinda na njaa, alafu chakula unaweka pilipili, unaweka na limao kali, unakata tumbo lako. Hapo nasema mashetani kwa jina la Yesu. Hamna mashetani hapo. Lakini jambo kubwa sana kuliko yote ni mawazo. Vita ya ndani. Sababu ngapi? Mbili za vidonda vya tumbo, mbili. Sasa unajua unaweza kwenda kwa daktari akasema umepata bakteria, unaona, au fangasi za nini? Sawa. Wamepita wapi? Kwa nini wenzako nyumba moja wasiwe na fangasi hiyo? Mnakula ubwabwa huo huo wote. Kuna tatizo hapo. Una hamu ya jambo fulani. Hiyo hamu yako iweke kwenye imani, ili uikite imani yako hapo kwa hicho unachokitaka, ili Mungu yeye afanye kwa wakati. Hajafanya, kumbuka, si wewe wa kwanza kupitia kwenye shida hiyo. Anza kutafuta reference hata kwenye maandiko, utagundua kuna watu walipitia hapo na Bwana kawatokezea na wakavuka hapo, wakawa na maisha ya heshima. Sikiliza nikwambie, usiweke huo jambo hilo moyoni mwako, jambo ambalo wewe mwenyewe huwezi kulifanya. Huwezi kulifanya. Kwenye ngozi hii kama ni mweusi unaweza ukajichubua, lakini ngoja nikwambie, kwenye matukio unamhitaji Mungu afanye kwa wakati na majira. Biblia inatukataza tusitegemee nini? Akili zetu wenyewe. Unapotegemea akili yako inakwendaga fulani, inakwenda alafu inakuta ukuta, akili inafika mwisho. Ili uende ng'ambo ya pili unamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua hapa unapoisukuma akili yako iangushe ukuta na ukuta hauanguki, kinachotokea ukuta wa utumbo wako unaanza kulika. Daktari tunakuambia asas. Vita ya ndani inaweza kusababisha mtu kujinyonga pia, au kunywa sumu, au kujitupa katikati ya barabara. Mimi miezi miwili iliyopita nimefika pale Mbezi kwenye lile daraja la kwanza. Ukitoka pale njia panda ya kwenda Goba, ili daraja la kwanza kama unatoka mjini.
Nikiwa naendesha gari yangu spidi kali, nikamwona mtu mbele ameshika chupa ya maji tupu na kimfuko fulani chekundu, amesimama barabarani pembeni. Roho wa Mungu akaniambia, yule anajitupa barabara, anajitupa, ukifika tu anajitupa hapo. Si nilikuwa na nani sikumbuki. Basi mimi nikachochea, lakini niko attention, najua yule atajitupa. Mimi najua Mungu akisema na mimi najua. Nikaenda, nikaenda, nikaenda. Walipofika pale katikati kweli akajirusha, mimi nikapita nyuma yake. Yeye kaanguka huko, mimi nikaondoka. Watu, hey, umekosa mtego, umekosa. Wakamkamata. Sasa mimi sikusimama, nikaona tu kwenye site mira wamemkamata, wanamzonga zonga, wanamrusha sukuma kwenye kule, kuna machuma pale, kuna machuma huku na huku. Wakamsukuma, pigiza kwenye machuma. Mimi huyo. Kwa nini? Sio kwamba alipenda kufa tu. Vita ya ndani ilikuwa imemshinda. Sasa anaona jibu, anywe sumu au ajitupe kwenye gari au afe. Wengine wanasema mimi napotelea mbali kokote kule, naondoka na kwenda nikapotelee mbali. Ameshindwa vita ya ndani. Hakuna mtu rahisi, sio rahisi sana mtu kujiua. Sio rahisi sana mtu kunywa sumu. Inaanza vita ya ndani. Baada ya ile vita ya ndani kushinda utu wa ndani, inaingia roho ya mauti. Roho ya mauti inaanza kumfundisha njia ya namna ya kujimaliza, lakini ilianza vita ya ndani. Inawezekana ya ndoa tu, wengine inawezekana tu ya uzazi, yoyote ile inaweza ikatokea, ya kibiashara, madeni. Mtu anaweza kuwa na madeni akaamua ajiue, ameshindwa. Anajua kila kienda simu, kila kitokea hapa anakutana na wanaomdai. Wengine wanakuja wanasema sijui sisi tunachoma nyumba, wengine wanasema tunachukua nyumba tukauze. Sikiliza, mtu ambaye yuko strong kule ndani anasema uzeni vyote, fanyeni nini, mkanifunge, mwisho wa yote Mungu atanitokea, nitashinda. Anabaki kuwa na imani yake kwa Mungu, hawezi kuamua hivyo. Lakini aliyeshindwa vita ya ndani, maamuzi yake yote huwa ni hasara kwa nafsi yake. Una vita ya ndani, chunga sana mwisho wake na namna utakavyoimaliza. Wewe sio wa kwanza kupitia kwa hayo unayopitia, na Mungu hajawa dhaifu katika hayo ukimwamini. Lakini chunga sana moyo wako unavyopambana na vita unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wao wanaandikiwa kunyongwa na anajua nimeandikiwa kunyongwa, lakini hajinyongi yeye, anasubiri mpaka ifike siku. Alafu nashangaa, unajua inafika miaka fulani, sikukuu ya Sabasaba inatokea, oh, mfalme anatoa msamaha. Je, ungejinyonga mwenyewe? Hao ni wanadamu tu. Nafika mtu anasamehewa na rais, kwamba amefurahi rais amesamehe wafungwa 200 au 500, na mmoja aliyekuwa anatakiwa kunyongwa naye kaingia kwenye kusamehewa. Je, Mungu si zaidi? Vita ya ndani. Ninaongea na mtu, vita ya ndani, vita ya ndani. Na unajua, ngoja nizungumze kitu kingine wakati namalizia. Haleluya. Mtu mwenye vita ndani huwa ni mkali sana, huwa hajali cha kumkasirisha hata kama ni kidogo. Sasa unaweza ukanashangaa, huyu vipi, mbona hiki kitu kidogo, hiki kidogo, wewe unafikiri kidogo hiki, wewe unafikiri kidogo, yaani wewe unaona kidogo, yaani wewe umetonesha tu, lakini mwenzako alishakuwa na vita ya ndani kali sana. Oh Yesu tusaidie. Usipambane na mtu mkali mwenye hasira ya haraka bila kufuatilia kwa nini huyu mtu ana vita yake ambayo imefukuta kule ndani. Sasa hiyo vita ndani hawezi kujipiga ngumi mwenyewe humo ndani.
Sasa wewe umepita kwenye anga zake ili ngumi sasa ifanye kazi. Alafu unajiuliza maswali, nimekosa nini? Mbona hili jambo dogo? Unajiuliza. Ikiwa ni mumeo yuko hivyo, tegemea makonde wakati wote. Kuwa makini sana. Na akiwa ni mke wako, tegemea wakati wote kufyatuliwa maneno ambayo kama risasi, bora kufyatuliwa na risasi, kama risasi. Vita ya ndani. Lakini wakati mwingine vita ya ndani huwa inamfanya mtu awe na uchungu wa karibu. Kidogo nashangaa nalia. Sasa nini jamani? Niache hivi. Sasa ndugu yangu, mbona hili tu wewe unafikiri tu glasi. Wewe glasi unafikiri nilipata wapi? Glasi. Ndugu, glasi basi nitakununulia nyingine. Haiwezi kuwa kama hii. Haiwezi kuwa kama hii. Haiwezi kuwa kama hii. Sio glasi. Lazima uongeze akili yako. Ana vita. Mwanaume naye katokea anakotoka. Niseme nisiseme? Anaingia sebuleni anakuta kijiko. Mtoto wamekula wamekisahau mezani. We mama umelala, anakuja unashangaa umeshikwa mguu unavutwa paja. Woo! Mama nini? Njoo. Njoo. Nini? Huone kitu gani baba? Kofi. Kwani baba nini? Kijiko. Kula kijiko hapo mnaacha hapo. Kumbe kule kazini ana vita yake kule ambayo imemshinda kule ndani kwa wanaume wenzake. Ala anakuja kupumulia hapa kijiko tu. Oh, nashangaa kijiko. Robo shaika rabasi. Ni mkali. Tuko pamoja? Tuko sawa? Tunaenda vizuri? Hakikisha unashinda vita ya ndani. Unajua, ngoja nikwambie, vita ya ndani inaweza kukutoa kwenye mpango wa Mungu. Lakini unajua inaweza kukuzuia kujua kusudi la Mungu. Inaweza kukuzuia pia kuwa na hatua kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Unabaki wewe unapigana na nafsi yako mwenyewe. Hakuna mwingine unayepigana naye. Alafu unabaki pale kwenye gereza, unakuwa mtumwa. Nilijua nilipoanza mlikuwa hamjanielewa. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kabisa maisha yako yako hivyo na umebaki kwenye hali hiyo, si kwa sababu mashetani yana nguvu sana, hapana. Umeshindwa, wamekuchochea, wakakutengenezea mtego, ukawa una vita wewe mwenyewe ndani kwa ndani. Vita ya nje huiwezi tena. Samueli ya pili sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuata Daudi usiku huu. Nami nitamshambulia wakati atakao kuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Na hao watu wote nitawarejeza kwako. Mtu yule mtafutaye ni kama kwamba wamerudi wote, na hivyo watu wote watakuwa katika amani. Shauri hili likawa jema machoni pa Absalom na machoni pa wazee wote wa Israeli. Ndipo Absalom akasema, basi mwiteni Hushai Mwariki, naye tutasikia atakayosema yeye pia. Basi Hushai alipofika kwa Absalomu, Absalomu akamwambia akasema, Ahithofeli amesema hivi, je, tufanye kama alivyosema? Kama sivyosema maneno yako. Hushai akamwambia Absalomu, shauri hili alilotoa Ahithofeli si jema wakati huu. Yaani hili si jambo la wakati, kwa wakati huu halifai. Hushai akafuruliza kusema, wamjua baba yako na watu wake ya kuwa ni watu mashujaa hawa, nao wana uchungu kama mioyo yao, katika mioyo yao.
Kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake nyikani. Sasa hawa watu waliokuwa karibu na Daudi, Biblia inasema walikuwa ni wenye madeni, wenye uchungu, wenye nini, ndio walikuwa naye. Ndani yao kuna vita tayari, hata kama vita haipo, wao wana vita tayari. Anasema kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake nyikani, tena baba yako ni mtu wa vita, hata lala pamoja na watu wake. Angalia, amejifichwa sasa katika shimo au penginepo. Kisha itakuwa watakapoanguka baadhi yao mwanzo, kila mtu atayeyuka, atasema kuna machinjo katika watu wanaofuatana na Absalom. Hebu niruke kidogo. Tuangalie mstari wa 14 na wa 15. Naye Absalomu na watu wote wa Israeli wakasema, shauri la Hushai Mwarki ni jema kuliko shauri la Ahitofeli. Kwa maana Bwana alikuwa amekusudia kulivunja shauri jema la Ahitofeli, ili Bwana alete mabaya juu ya Absalom. Ndipo Hushai akawaambia Sadoki na Abiathari makuhani, Ahitofeli amempa Absalomu na wazee wa Israeli mashauri kadha wa kadha, na mimi nimetoa mashauri kadha wa kadha. Twende mstari wa 22 na ule wa 23. Ndipo Daudi na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka baada ya kupata ile habari, wakavuka Yordani, na kulipopambazuka hakubaki mmojawapo wao asiyevuka Yordani. Mstari wa 23 anasema, naye Ahitofeli alipoona ya kuwa shauri lake halikufuatwa, akatandika punda wake, akaondoka, akaenda nyumbani mwake, mjini kwake, akaitengeneza nyumba yake, yani akagawa mirathi, akagawa wosia, akafanya kila kitu, akajisonga, akafa, akazikwa kaburini mwa babaye, akajinyonga. Sasa kwa nini alijinyonga? Ukisoma sura hii ya 16, Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiende mbali sana. Nisiende mbali sana. Nizungumze tu hicho. Ukisoma mistari ya mwisho ya sura ya 16 utagundua anasema kwamba shauri la Ahitofeli alipokuwa analitoa kwa Daudi lilikuwa ni kama Mungu amesema. Umenisikia? Kwa hiyo ndani ya moyo wa Ahitofeli kulijaa kwamba anachokisema ndo hicho. Hakuna Mungu mtu mwingine anaweza kupinga. Sasa sikiliza, leo imetokea sasa amepingwa na watu wameliacha lile shauri lake, ikaja kwenye akili yake moyoni, watu wataniheshimu tena kweli hapa? Mimi wamekuwa hawezi kunisikiliza. Halafu sasa watu waliozoea mimi ndo namshauri mfalme, leo ameshauriwa na mtu mwingine, wataniheshimu tena kweli? Kuna sababu ya kuishi. Unaishije watu wamekudharau hivi? Huna thamani tena ya kuishi. Unajua tena watakusikiliza watu wengine hata siku nyingine. Wewe unashadharaulika tena. Yaani huna thamani tena katika Israeli. Sasa nafanyaje? Kazi ndogo. Ingekuwa mwanamke mmoja asema koroga hiyo daimeko hiyo. Chukua betri ponda ponda kunywa. Ipo dawa ya panya. Shida ni nini hapa? Ni kwamba huyu mtu ndani yake ameshambuliwa, vita imekuwa kali. Ole wako ukija kuamua maamuzi ya kipuuzi namna hiyo, hutamuona Mungu, utaenda jehanamu. Hakikisha unashinda vita ya ndani. Na ukishinda vita ya ndani, vita ya nje itakuwa rahisi sana, ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana, ni rahisi sana. Na shetani huwa anabana, anashikilia. Mungu atusaidie. Mungu yuko serious sana na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ulishakuwa na mawazo ya kipumbavu kwa sababu ya mapito unayopitia. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Wewe sio wa kwanza kupitia hayo. Na Mungu ana mpango mzuri baada ya dhiki hiyo. Utakapovuka kwenye hiyo dhiki utakuwa na historia ambayo watu wengine watajifunza kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie. Mama mmoja nakumbuka alikuwa mume wake kamkimbia kamwachia watoto wawili. Anahangaika na wale watoto. Ikafika mahali fulani Akasema sasa mimi nitakachofanya ninajiua. Akachukua madawa akachanganya sijui madawa gani na madawa gani mengi akanywa. Alipokunywa, Mungu alichofanya, ikafika tu akaharisha, hakufa. Akafanya mpango mwingine tena, akakoroga madawa sijui ilikuwa mabetri yale na nini, akanywa. Alipokunywa akazirai. Watu wakampeleka hospitali wakampa madawa na nini, akapona. Sasa siku moja niko hapa ofisini, akaja anishika tumbo, tumbo linaniuma. Yaani toka nimekunywa yale madawa tumbo halijaniacha. Ilikuwaje? Sema, unajua mimi maisha yamekuwa magumu wanangu, nimepata shida ya watoto muda mrefu, baba yao hata hajali wala hayupo, kwa mimi nihangaika nao, nikaona tu bora nife. Sasa nikamwambia, wewe wakati uko hai unawapelekea hata dagaa, wanakula hata dagaa. Hivi umewaza ukiondoka hao dagaa watawapataje? Wewe unawapa hata dagaa, watoto wanaendelea, na baadaye hao watakuwa watu wazima, watakusaidia. Sasa ungekufa safari ya kwanza au hii ya pili, swali langu, hao dagaa wangepata hao watoto? Hapana. Mimi naona tu ni shetani aliniingia. Hakuna cha shetani alikuingia. Sasa okay, kama leo shetani amekuingia, unakuja kwangu, mimi siwezi kumfunga kamba shetani. Ukiachana na mimi satakuingia tena. Au umekuja nimuue shetani? Shetani asikuingie. Hello? Shetani asikuingie kwa sababu ya mapito, asikuingie. Akafa. Mathayo 27 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasani sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku ya sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzikia wageni, yaani wale ambao wanakuja hawana makaburi ya familia. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Kumbuka Yuda alikuwa ni mmoja wa wanafunzi, na yeye Biblia inasema kwamba shetani alipomwingia alikuweka nia ya kumsaliti Yesu, lakini kuna kitu alikuwa anatafuta, alikuwa anatafuta fedha. Vita yake ilikuwa ni ya uchumi, na alipoona kuna fursa, wale Mafarisayo na wazee walikuwa wanamtafuta Yesu, wanaweza kumpa pesa, akaenda akawaambia, nipeni pesa, mimi nitamsaliti. Maana yake nimalize shida zangu nipate fedha. Sikia, sikiliza vizuri, vita ya ndani. Akafanikiwa kamsaliti. Lakini walipomhukumu, sijui alifikiri wanajaribu, walipomhukumu kifo na amesulubiwa, Biblia inasema hivi, akasema, akajuta nafsini mwake, sema nimeisaliti nafsi isiyokuwa na hatia, damu isiyokuwa na hatia. Alafu sasa sikiliza, fedha alizokuwa anazitaka tena anazifanya nini? Anawarudishia. Shetani kisha kukushinda kwenye vita ya ndani, huwezi kulivesi, akakuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kulivesi, akakuruhusu, anakukamata pale pale. Akasema chukueni hela yenu, akasema aka sisi. Akasema sasa ngoja niipeleke kanisani, akaenda kuibwaga kanisani. Wakasema hata kwenye sadaka hii haingii, wakaitoa kanisani. Wakaenda kununua shamba la kuzikia watu kwa sababu hii ni fedha ya mfu. Biblia inasema kajinyonga.
Alianza kupata mashambulizi ndani. Sasa unaona umemsaliti Yesu, umemuuza kwa elfu hizo pesa, vipande 30 vya pesa tu, umefanya mtu wa watu amekufa. Hebu angalia watu wanalia kwa ajili wewe ni mwenyewe ndio umesababisha hivi. Unajua kila kikaa anasema unajua, unasikia pale walivyokuwa wanamsulubisha, ni wewe, unajua ni wewe. Sasa hizi pesa zitakusaidia nini sasa? Hizi 30,000 hata ingekuwa milioni 30 itakusaidia nini mtu amekufa? Wewe hii ni laana hii. Anasema jamani, chukueni hela yenu. Anasema kazi hela hiyo, hatupokei. Anasema tunapeleka kanisani. Kanisani anasema toweni hiyo hela jamani, toweni, pelekeni huko. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Uishinde vita ya ndani. Na kama kuna maamuzi ulikuwa unayawaza kwa sababu umeshindwa na hilo jaribu, leo fanya toba mbele za Mungu. Mwambie Mungu unisamehe, maana umeniona, umenichunguza, umepepeta wazo langu kutokea mbali, umeniona. Na unajua kutokana na hali yako ya ndani umekuwa ukizunguka huo mlima huwezi kuushinda. Amua kuamini bila maswali. Unamwabudu Mungu huku una maswali. Ondoa maswali. Mwabudu Mungu kwa imani. Hata kama unapitia mazingira magumu, lakini bado Mungu ni mwaminifu. Aliyekuita siku moja atafanya. Mungu asiyekuwa na upendeleo. Ukimlingana kama wengine waliomlingana akafanya, anaweza kufanya kwako. Yesu amewafia watu wote wanaopita kwenye dhiki, ambao wameshinda wote, na wewe siku moja utashinda. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nisamehe. Umekuwa mkali sana, unatesa watu wengine ambao hawana ushirika na mapito unayopitia. Umeanza kufikiri mtu mwingine ndio sababu ya wewe kupitia hayo, kwa sababu vita imekushinda, unataka kuitoa iende kwa watu wengine. Hakikisha unapigana mwenyewe, unaishinda vita ya ndani.
Nirehemu, nirehemu tena, oh, nirehemu tena, tena Bwana, tena Bwana, nirehemu, tena, oh tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, oh ya ya ya, tena, oh tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, nirehemu, nirehemu, oh tena, oh tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, nirehemu, nirehemu, tena, tena.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Una vita ya ndani. Una vita ya ndani. Moyo wa mwanadamu ni shamba. Wapandaji wanaweza kupanda chochote. Na kama wewe ndio mwenye shamba la moyo wako, unapaswa uchague nini vya kupanda vikae. Kuna mazao mengine ukipanda kwenye shamba yanaharibu shamba. Yanaharibu shamba. Inawezekana.
Ulikuwa unataka kufanya maamuzi yasiyofaa kabisa. Tubie Mungu. Mungu amekutokea. Mungu amekuona. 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 Ililie nafsi yako, amekuona. Mungu amekuletea ushindi. Utavuka mwanangu, utavuka, utavuka hapo. Ililie nafsi yako na kuitubia. Anza upya na Mungu. Mwambie Mungu, kumbe kuna kushinda. Na mimi sio wa kwanza niliyepitia haya. Wengi wamepitia wakashinda. Bado umeniona, umesema na mimi. Mwambie Bwana unisamehe, Bwana unisamehe, Bwana unirehemu, Bwana unirehemu, Bwana unirehemu. Umekuwa na hasira ya haraka kwa sababu wewe ndani yako una vita. Umeumiza watu wengi kwa sababu ya hali yako ya ndani. Mwambie Mungu unirehemu, unisamehe. Unaweza kuchukia hata watoto wako kwa sababu ya vita yako ya ndani. Rababo shekes. Rico rabo rakarobo sekiribi. Yesu turehemu, turehemu, turehemu. Yesu turehemu. Tunga Zaburi alisema, uangalie moyo wangu, chunguza moyo wangu, uone kama iko njia iletayo sikitiko. Fungua moyo wako mbele za Bwana. Fungua moyo wako mbele za Bwana. Mungu haangalii uso wako, anaangalia moyo. Sema, ee Yesu, mmesema na moyo wangu, ni hakika nina vita, vita ya ndani. Na uliposema nami, moyo wangu umeelewa, moyo wangu umepata elimu, moyo wangu umepata ufahamu. Ninauona ushindi mbele yangu. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba uponye moyo wangu, ujaze ujasiri, irudishe imani ndani ya moyo wangu, imani ya kukutegemea wewe, nisione kushindwa, nikuamini wewe na niuone ushindi, kwa sababu wewe ulishinda. Ulishinda kifo na kaburi, ulishinda majaribu ya wenye dhambi. Naomba unirehemu. Asante Roho Mtakatifu. Unayajua maumivu ya moyo wa kila mmoja. Hata alifika mahali fulani akaanza kuona mtu mwingine ndio sababu ya kupitia pale. Akaihamisha vita kutoka kwenye moyo na kutoka kwa shetani, akaielekeza vita kwa mwenzake. Mungu turehemu, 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 tusamehe. Unaweza kuomba, unaweza kuomba sasa. Sijui unasikia kusema nini moyoni mwako. Unasema nini mbele za Mungu aliyesema na wewe kwa namna hii? Unasema nini mbele za Mungu aliyeongea na wewe kwa namna hii, kwa lugha rahisi namna hii? Ee Mungu tusikie, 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 tusikie. Ni kweli iko vita. Na wewe ndiye uliyesema duniani mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Tupe kushinda, e Bwana, tupe kushinda. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Nataka tumalize. Hebu nyosha mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kulia weka kifuani. Nataka kukuombea. Bado naendelea na ujumbe huu. Kuna watu wamekuwa wanashambuliwa na nguvu za giza kila wakati kwa sababu wameshindwa kwenye ile vita ya ndani. Mungu aachilie ushindi. Mungu aachilie nguvu yake ikamate moyo wako.
Mungu akufanye ujione vizuri kama wengine wanavyojiona wako salama. Sema, e Yesu, moyo wangu ni dhaifu, nimeshindana nikashindwa, nikashindwa kustahimili mapito ninayopitia, nikawaza kwa upumbavu, nikajaa hasira, nikajaa uchungu. Na leo hii umesema na moyo wangu, sikia e moyo wangu, na uwe imara na uwe thabiti, kwa sababu yuko Mungu akusaidiaye, yuko Mungu akuwaziaye mema. Asante Yesu kwa kunipigania. Asante Yesu kwa kuimarisha utu wangu wa ndani kwa neno lako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.